Hali gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana inayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Gigi Money na Zari the Boss Lady. Moja ya video ambayo nimependa nikusogezeni video ya Zari the Boss Lady akiwa na Gigi Money baada ya kukutana usiku wa kuamkia leo kwenye shughuli moja hivi ambao wamekutana wote huko na wakafanya ya kufanya. Moja ya video ambayo inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Video hiyo bana inazungumziwa baada ya wawili hawa kukutana kisha wakahagiana. Unajua Gigi Money anamkubali sana Zari the Boss Lady na Zari anamkubali sana Gigi Money. Lakini mbea mmoja akaja akaipost video hiyo akasema kwamba ehe, makubwa haya. Yaani Gigi Money na Zari ndo wamekuwa mashosti hivi, why? Kwa nini jamani? Kweli Zari ameshuka kiwango, ni kama vile wanamshusha Gigi baada ya kuandika moja ya posti hii. Kwani Gigi hawezi kuwa shosti wa Zari kweli? Hebu tutazame video hii ambayo mdau huyu amekuja akaandika maoni hayo, lakini tukimaliza kutazama video hii hapa tutasoma maoni ya wadau mbalimbali wamesema nini baada ya video hii hapa kupostiwa katika ukurasa huu na mimi nimependa nikusogezee.
Ayoyo, beba, belula, baby, itayisala, beba, be, aye, ye, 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 ah, we, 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 ah, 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 ah.
Fikiria umeitazama moja ya video hii hapa ambayo nimekupostia na mimi nimeweza kuitoa huku kwenye mitandao ya kijamii ambayo inamuonyesha Gigi Money akiwa na rafiki yake, akiwa na mtu ambaye anamkubali, akiwa na mtu ambaye alishawahi kumchamba na ikawa gumzo katika mitandao ya kijamii. Nakumbuka kichambo ambacho alichambwa Gigi Money ni kwamba kipindi anakutana naye alikuwa ananuka, alikuwa hajielewi, alikuwa hajui kuoga Gigi Money, lakini leo hii wamekutana na mambo yakawa shwari. Hasa wadau mbalimbali wakaja akaandika maoni yao mengi tu, kama huyu hapa akaja akasema kwamba Watanzania waache kumshobokea Zari, huu ni ushamba, akaweka emoji za kucheka, sijataja mtu jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba akome koma, labda washamba wazee wako. Lakini huyu hapa akaja akaandika akasema maoni yake akasema kwamba kweli Gigi ni mwepesi wa kusahau alichoambiwa. Huyu hapa akaja akasema kwa akaweka emoji za kucheka akasema kwamba umeona ukumbi umejaa jamaa kapiga pesa, unafikiria mmiliki wa Element hana akili? Amtoe mtu sauzi, Zari ni biashara, punguza makasiriko kwa watu wenye nyota zao. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hivi sura yako umeiona, lakini hapo umekaa na bando la 500, hebu fanya kazi uache makasiriko, maana hata ukisikia tu harufu ya Zari bado hujafikia hicho kiwango. Lakini huyu akaja akasema kwamba kama unamchukia mtu mchukie kivyako, usianze kutafuta watu wa kuungana nao kwenye chuki, jifunze kuwa spade love. Na akaweka emoji za makopakopa akamaliza and peace. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jisemee wewe dada na roho yako mbaya, sio kila mtu ana wazo la kijinga na ya kishamba kama yako. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba cheki futa hilo komenti yako ya kipuuzi, staki shobo na sijui na huwezi kunitukana alafu komenti yako haijafungwa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba isifutwe tu bado hiyo. Lakini huyu akaja akasema kwamba Zari kashuka kiwango hadi kuwa na ushoga na Gigi. Lakini huyu akasema kwamba Zari ameishiwa jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba aje amwambie ananuka shobo au mdomo, si alishamchambaga. Lakini huyu akaja akasema kwamba Zari she is just use Gigi. Gigi haoni hana mambo hayo, walimalizana huko huko DM. Na kingine Zari anajua kuwa na mtu alafu hanaga makasiriko na mtu. Alikuwa anamwambia mambo ya zamani kuwa zamani ulikuwa hujui kuoga, sasa hivi umejua. Sasa alimchamba nini hapo jamani? Punguzeni makasiriko. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba halafu ukitoka hapo ni kichambo wa bongo wa shamba sana, halafu wanapenda kula vya bure, punguzeni njaa.
Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tunasubiri chambo la ZARI kwa GIGY na ananuka mdomo. Lakini huyu akasema kwamba yatakushinda wewe. Lakini huyu akasema kwamba dakika za mwisho hata wewe ukimtaka atakuwa shosti yako. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hatimaye vyuma vyangu ni vipendavyo vimeonana. Lakini huyu akaja akasema kwamba nilijua Hamisa na ZARI. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba alitaka awe na ushosti na wewe. Lakini akasema kwamba huyu hapa akasema kwamba GIGY kanoga jamani. Lakini huyu hapa akasema wamependeza, mbona wameendana tu, mbona mnachonga sana wabongo, wacheni watu wa enjoy maisha, maisha yenyewe haya mafupi, kwa nini mnaendelea kuwadisi watu? Andika maoni yako hapo chini, lakini kama huja subscribe channel yetu, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.